Kwenda. Ukimtaka mtu au mke bila ya kasoro, utaishi ukiwa mjane siku zote, huna mke. Sote tuna makasoro chungu nzima. Basi kaa ukimjua Mwenyezi Mungu, huyo mke pia itakuwa kwako wewe ni mzuri, huyo huyo ambaye anakukera kwako ni mzuri. Ndio maana bwana mmoja Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa mwanamke mwenye tabia mbaya, watu wakamwambia taliqha ma dharra law talaqtaha, hakuna madhara, mwache, mpe talaka aende. Akasemaje? Akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa nikimwacha utakwenda kuwa mtihani kwa atakayemuoa, kwa sababu mwanamke huyu namweza mimi tu. Kwa hiyo nikimwacha hapa atakwenda kuwa mtihani mzito kwa atakayekwenda muoa. Wa maadha Allah an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu nisiwe mimi ndio sababu ya kuwaudhi wanaume wengine kwa mwanamke kama huyu. Ananikera, lakini atakaa hapa hapa huyu. Yara kulla shay'in fil hayati jamila, kila kitu katika maisha anakiona kizuri. Kwa hiyo katika ulimwengu kuna mitihani mingi, lakini ujue kwamba kama una subra, Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa vijana, chukueni hii iktishafu, chukueni uvumbuzi huu, hasa wale ambao karibu wameoa na wale ambao wana migogoro mingi sana katika ndoa zao. Chukueni uvumbuzi huu wa kwamba ukubali kukosa hata kama hujakosa, ili maji yachukue mkondo wake, na Mwenyezi Mungu atawabariki katika ndoa zenu. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina.